Tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simalowe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Tujuze unasherehekea ukiwa wapi? Moja kwa moja ni kwa waumini wa dini ya Kikristo hii leo walijumuika katika maeneo ya ibada kuadhimisha sikukuu ya Krismasi hapa jijini Nairobi. Askofu mkuu wa kanisa la Katoliki jimbo la Nairobi, Philip Anyolo, amewasihi waumini kuwakumbuka wasiojiweza na kueneza upendo na umoja. Naye askofu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit amewataka Wakenya kueneza upendo na umoja. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat alijumuika nao kanisani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakristo nchini waliungana na wengine ulimwenguni kusherehekea Krismasi. Kina mama, wazee, vijana na watoto wakisherehekea kwa shangwe na vigelegele siku hii ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Hapa jijini Nairobi, nyimbo za sifa na densi zilisheheni kanisa Katoliki la Holy Family Basilica kusherehekea siku hii, kilele kikiwa ni misa hii iliyoongozwa na Askofu Mkuu Philip Anyolo. Waumini hawa wakihimizwa kuwakumbuka wale wasiojiweza katika jamii.
So many people have nothing for their own and nothing to eat. As we request and encourage our government to look at things from the view of the common good and well-being of the people of Kenya, we also ourselves within our own riches to be mindful of our brothers and sisters who may have nothing.
Wakristo pia wakiombewa kueneza upendo katika msimu huu na kuwa kielelezo kizuri kwa kizazi kijacho.
We want to assure them that as a church we continue praying for one another and for our country, that we may remain as one united, strong nation that can overcome its own challenges or challenges within its boundaries and can bring prosperity to each one of us.
Nchini Vatican huko Roma, Papa Francis aliongoza misa katika kanisa la St Francis Basilica, kiwasihi Wakristo kote ulimwenguni kuwapenda wote na kueneza amani hasa kati ya mataifa ya Gaza na Israeli ambayo yako vitani. Yote 9-10, waumini wote wameombwa kusherehekea kwa uangalifu bila kuvunja sheria. Sisi hapa TV47 tunawatakia sherehe za kufana katika msimu huu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.